Serikali inakuja na mpango wa bima ya afya kwa wote, na tayari mswada umeshapelekwa huko bungeni kwa watunga sheria. Sasa ni vizuri tukafuatilia matangazo, tukafuatilia hotuba za waziri wa afya kuweza kufahamu nini maana ya bima ya afya kwa wote. Na mpango huu watu wengi wanaushtuka, lakini utakuwa ni mpango ambao utatoa suluhisho kwa wananchi wawe na uhakika wa matibabu.
Sasa haya magonjwa ya moyo duniani leo yanachangia asilimia 32 ya vifo vyote vinavyotokea. Yaani kuna watu milioni 18 karibu wanafariki kila mwaka kwa ajili ya magonjwa ya moyo. Nilikuwa natizama takwimu za wenzangu hapo. Nyinyi hapo mlipokaa hapo, wewe hesabu mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kama ni kina mama, mtu wa nne kati ya wanne mmoja ana pressure ziko juu. Kina baba hivyo hivyo, ukihesabu 1, 2, 3, 4, 5, kati ya wale watano mmoja ana pressure ziko juu. Pressure huwa haiponi. Ukisikia mtu tumempa dawa za pressure alafu tumeacha, mtu ameshika ujauzito, amepata pressure kwa ajili ya ujauzito, amejifungua, pressure inaondoka. Una saratani kwenye figo, saratani imetibiwa, umetibiwa, inaondoka. Tulobakia wote asilimia 95 hatujui zinatokea wapi. Ndio maana matibabu yake ni maisha yote. Unapoanza kunywa dawa, we kunywa dawa kila siku kadri daktari wako atakavyokuandikia.
Tumekuwa na uchunguzi na matibabu ya moyo kwa ushirikiano wa hospitali yetu na taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo madaktari bingwa na bingwa bobezi kutoka kule kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa kwetu tumekuwa na hilo zoezi lililoanza Jumatatu, na kwa mujibu wa takwimu mpaka jana jioni tulikuwa tayari watu ambao wameonwa na madaktari bingwa, ukiacha wale walioonwa na awali, lakini walioonwa na madaktari wa bingwa na kupata tabibu za ushauri wa kitabibu bingwa walikuwa watu 791, lakini jumla ambao walijisajili ni 1000 kama na 68 hivi mpaka takwimu za jana. Kwa hiyo ni namba kubwa ya watu, na kati ya hao walioonwa kati ya 791 asilimia 25 wameonekana wana changamoto ya shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ningesema, lakini leo zoezi limeendelea na leo tarehe 29 ndio siku kilele cha maadhimisho ya siku ya moyo duniani.